Yes, tayari ni saa 3 asubuhi na kama unavyoona watu wanajiandaa kuingia uwanjani kushuhudia mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup inayopigwa leo katika uwanja wa Majimaji Songea. Tutazungumza na mashabiki ambao wako na vibe kabisa na wako tayari kuingia uwanjani. Bye, inakuwaje?
Kama kawa kama dawa mzee.
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Morali?
Morali kama bana mzee, sasa unajua kipengele mzee.
Mbona kama morali iko chini hivi mzee? Wewe shabiki wa timu gani mzee baba?
Mi baba mwanangu mi Simba damu.
Inaonekana mashabiki wa Msimbazi mko wengi huku Songea.
Yeah, see tuko wengi.
Okay, tayari mtani wako ashaingia fainali pale. Unadhani wewe utaweza kuingia fainali leo? Utampiga Azam?
Ya mimi naweza nikasema hiyo haipingwi kabisa, yani mimi napita bila kupingwa yani.
Nani ambaye anakupa kiburi pale katika kikosi cha Simba ambaye atakiwasha leo?
Mimi yani pale mimi naweza nikasema wanamuita Konde Boy, mtu mnyama sana, lazima afanye ya kwake sana leo na Chama.
Mzee, naona tayari uko na uzi wako wa Simba hapo unapendeza kuingia uwanjani leo. Unadhani mnyama ataweza kutoboa kwa Azam?
Ana uwezo wa kutoboa kwa sababu pale kuna Mugalu, kuna bwana Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, na uhakika tutashinda pambano hili.
Lakini unamjua Prince Dube, sio?
Dube namfahamu vizuri sana, pale kuna Onyango mwanangu. Onyango.
Onyango atamzuia?
Mnyango anaweza kumzuia.
Yes, ni vibe la mashabiki ambao wanajiandaa kuingia uwanjani na tayari wako kwenye foleni wakiwa wanaingia katika uwanja huu wa Majimaji Songea. Dada, vipi?
Safi sana.
Uko poa? Mnyama wewe naona eh?
Mnyama mnyama.
Mnyama anatoboa pale mbele ya Azam FC.
Ya, lazima hiyo.
Na tunajua kabisa Yanga tayari wameingia fainali. Wewe unadhani utaweza kutoboa kwenye nusu fainali na kuweza kutimba fainali na kuchukua kombe kabisa?
Yaani hiyo lazima. Mnyama lazima.
Kipi kinakupa kiburi wewe?
Sana vinanipa kiburi vingi tu.
Mchezaji gani ambaye unadhani ataweza kuwapeleka Simba fainali pale?
Boko.
Nani?
Clatous Chota Chama.
Wewe unawadharau Azam wajui wewe.
Na wadharau Azam wapi wa Azam na sisi wapi na wapi?
Ni maoni ya mashabiki ambao tayari wanaingia katika uwanja wa Majimaji kushuhudia mpambano huu mkali unaopigwa leo Songea. Na Kitenge TV tuko hapa kukuletea yaliyojiri katika mechi hii kubwa. Tuko Songea na tunazungumza na mashabiki wakitupa maoni yao tofauti. Bro, vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Poa.
Mbona kama morali iko chini? Morali?
Kama kawaida.
Bana, wewe ni shabiki wa Azam nini mzee?
Simba.
Morali iko chini.
Simba.
Bana, Simba anatoboa leo.
Wanatoboa.
Inaonekana huku kuna amshamsha kubwa ya mpira, lakini hakuna timu ambayo inawakilisha mji huu wa Songea kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Unafikiri tatizo ni nini?
Si ndio hivyo, unajua tu ni kawaida ya mpira, ndio jinsi ilivyo. Ndio hivyo hivyo.
Mpira kawaida tu.
Kawaida tu. Yeah.
Yes, wanasema kwenye msafara wa mamba hakosi kenge, na wanakuambia palipo Yanga, palipo Simba hakosi Yanga. Ni mechi ya Azam Sports Federation Cup semi final. Na hao ni mashabiki wa Simba wakiwa wanaingia katika uwanja wa Majimaji Songea, lakini yupo shabiki wa Yanga ambaye pia amejitokeza kutazama mchezo huu. Mambo vipi?
Bwana fresh, niambie.
Uko vizuri?
Safi.
Morali?
Mlali kabisa.
Bana, naona umekuja kushuhudia mchezo huu. Bila shaka wewe ni mwananchi. Unasemaje leo Simba anaweza katoboa leo?
Sasa Simba anakufa.
Leo uko upande wa Azam leo.
Mimi niko hapana, hapana, hapana. Mimi timu yangu ni Yanga. Na jana nimetangulia stendi. Nauli wanayo wao Simba. Kwa hiyo hapa nawasubirishia tu niletee nauli yangu tukutane kule stendi.
Wewe utashangilia timu gani leo?
Mimi leo nashangilia Azam kwa sababu hata jana wao waliingia upande wa pili. Kwa hiyo leo mimi sitaangalia hicho. Mimi namua.
Amua.
Mimi namua Simba.
Wewe unadhani kwa kikosi cha Simba, Azam wanaweza kutoboa mzee baba?
Nani?
Azam wanatoboa kwa Simba baba.
Azam hawezi kutoboa. Simba hawezi kutoboa kwa Azam. Simba hawezi kutoboa. Dube anatisha kaka.
Lakini mbona kama unamuogopa mpinzani kukutana naye fainali?
Ndio maana nimetangulia mapema stendi. Nimemwambia mimi natangulia stendi nichukulie nauli yangu niletee. Kwa hiyo nauli anayo Simba. Mimi nimeshatangulia stendi jana.
Simba anasema ulimkimbia kwenye mchezo wa pale kwa Mkapa, na leo unasema kwamba hutaki kukutana naye kabisa fainali.
Nani anaongea? Sisi tuliwahi mapema kaka. Sisi tuliingia mapema pale. Wao ndio walichelewa. Nani? Yaani mwanamke umempeleka wapi? Umempeleka guest, si ndio? Amewahi kufika mwanamke, wewe mwanaume umechelewa, inakuwaje? Anamchukua mtu mwingine anayeweza kufanya kazi hiyo.
Sasa hivi wewe ndio umetangulia fainali, unadhani utaweza kutoboa kama unakutana na mnyama Simba?
Ndio lengo langu. Mimi lengo langu hilo kaka. Lengo langu kuchukua kombe. Ndio lengo langu hilo. Huku upande wa pili naamini siwezi kuchukua, lakini upande wa pili mimi nachukua.
Habari mama?
Salama kama kawaida
Uko vizuri? Naona umepiga uzi wa mnyama kabisa, unang'ara na nyekundu na nyeupe.
tena, yani niko vizuri kabisa kwamba huyu mpinzani wangu naona anapoteza muda. Acha tusapoti sisi wenye maisha yetu. Simba ni klabu kubwa, halafu tunajiamini kwamba safari hatumwachi.
Tukimwacha akiingia kwenye klabu bingwa atatusumbua sana maneno.
Mwambie kule mbona alikimbia?
Hatuwezi kukimbia.
Kule alikimbia. Mimi niliwahi mapema, yeye alikimbia.
Kiboko yake tarehe 3 ndo maamuzi atakayotokea kama sisi tulikimbia au wao.
Tuzungumzie mchezo wa leo, nadhani Simba anashinda goli ngapi pale mbele ya Azam?
Leo tukijitahidi sana mawili.
Mawili.
Yeah.
Lakini Prince Dube unamjua?
Hana imani, msikie. Haongei kwa uhakika.
Prince Dube unamjua?
Nani?
Prince Dube unamjua?
Namjua lakini hawezi kutusumbua.
Hakuna cha Dube wala nani.
Hakuna cha Dube wala sijui cha nani.
Dube amjui. Dube amjui.
Sisi pale tuna mashine akina Miquissone, Morrison, akina Chama, Boko.
Huyu amjui Dube. Morrison Chama na mama.
Yaani wako vizuri, kikosi kime
Anaongea na pressure.
Nani unadhani leo anaweza katisha pale Simba?
Yaani kaka Boko anatisha, Boko sio mchezo. Chama mwenyewe ndani ya nyumba. Nyoni bila kukosa. Sisi tunajiamini Simba, umeelewa kakangu? Tunajiamini tunafunga leo.
Lakini Simba amekuwa akitamba sana kwenye uwanja wa Mkapa. Leo tuko Maji Maji Songea, unadhani Simba atatoboa leo?
Simba lazima tutoboe tena kwa ushindi mkubwa. Ah! Simba ametisha.
Au sio? Ngapi leo zinaingia kambani?
Yaani lazima leo tuwatandike 4 bila kukosa.
4 bila kukosa.
4.
Yes, ni vibe la mashabiki ambao wanaingia katika uwanja wa Maji Maji Songea kutazama mchezo mkubwa wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Na hii ni Kitenge TV. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu mpaka baadaye, mpaka mwisho wa mchezo huu utakupa yaliyojiri katika mchezo huu mkubwa. Mimi naitwa Edson Wilson. Hello boy.